Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo. Nataka nilete ujumbe wetu wa leo. Leo ikiwa ni siku ya Utatu Takatifu, kwa kizungu tunasema Trinity Sunday, na siku njema hii kabisa ambayo Bwana anatamani tujifunze kutokana na utatu wa Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Nena nami na mkaweze kunena na watoto wako mahali walipo, kwa Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Sasa wapendwa, leo tunapojifunza mambo ya utatu, tunajua Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana tunajifunza kwamba Mungu ni mmoja, lakini amejidhihirisha kwa nafsi tatu, lakini bado ni Mungu mmoja. Nichukue tu mfano kwa leo, siku ya leo, kama mfano wa maji. Maji bado ni maji yakiwa hayajachemshwa, yakiwa hayajakuwa kwa barafu, bado ni maji. Na hayo hayo maji unaweza chemsha na bado yakawa yanatoa steam. Sasa tutoe tu mfano wa maji, tukichukua chupa na tukaweze kuchukua hayo maji, hatuwezi kuyashikilia. Nataka tu tuelewe tu mfano wa Trinity kwa kutumia maji mahali ulipo, kwamba kuchukua maji ambayo yako kwa chupa na umwage kwa mkono, yatakuwa yanamwagika. Sasa lakini yale yale maji ambayo umechukua kwa chupa ukiyaweka katika fridge yanakuwa baridi na yanakuwa barafu, unaweza kushika. Sasa nataka nifananishe kwamba maji yale ambayo yalikuwa katika original state, ambayo yalikuwa katika chupa, basi maji hayo tumesema mara ya kwanza hatuwezi kuyashika, lakini yakiwa kwa mfano wa ice ama barafu tunaweza kuyashika. Sasa nafananisha Yesu Kristo, maana tuliweza kumshika alivyojidhihirisha katika dunia, alikuja watu wakamuona na wakaweza kumshika. Lakini hayo hayo maji pia tunaweza kuyatumia kuyachemsha, na tukiyachemsha kitu kinatokea ni ile inaitwa kwa kizungu steam ama vapor. Lakini ile vapor ukishikilia baadaye bado ni maji. Sasa bado ni hayo hayo maji mamoja, lakini yamekuwa at different states. Kama vile tunasema God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Sasa katika God the Son ambaye ni Yesu Kristo, ambaye he is our Redeemer, ni mkombozi wetu, alishuka hapa duniani kuja kutukomboa. Na alipokuwa akienda, kwanza kabla ya hapo, katika John chapter 1 from verse 1 tunasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe, na alihusika katika uumbaji. Sasa anapoenda Yesu anasema anatuachia Roho Mtakatifu. Katika kuachia Roho Mtakatifu ndio msaada wetu. Na ndio maana nikafananisha ya kwamba hiyo ice ikirudi katika maji yale ambayo yaliachwa kwa chupa, ikichangamana pale yanabaki ni maji. Lakini baadaye tena Yesu amesema kwamba anatuachia Roho Mtakatifu. Akawaambia wanafunzi wake kwamba anatuachia Roho Mtakatifu ambaye atatuwezesha. Kwa hivyo tunapokaa na Roho Mtakatifu ambaye ametuachia, tunasoma hata katika Mathayo mlango wa 28 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 20 ya kwamba Yesu amesema ametutuma as a great commission, anatutuma, anatuhusisha katika kazi yake, kazi ya Mungu. Na katika kazi hii Bwana anapotuhusisha anasema kwamba hatatuacha. Na tunaona ombi Yesu anafanya katika John chapter 17 from verse 1 to 26, ambaye anazungumzia kwamba Yesu anaelezea uhusiano wake, manake our God is a relational God, ni Mungu wa mahusiano. Na tunaposema ni Mungu wa mahusiano, ndio maana tunajifunza kwamba the fellowship of the Godhead, the fellowship yani ni mahusiano katika ushirika wa utatu. Ndio maana tunasema ushirika wa utatu. Na sisi tunatamani katika siku ya leo tunajifunza nini? Leo tunajifunza kwamba ni vizuri kuwa na uhusiano kwanza na Mungu. Ndio maana katika sheria za Mungu amri ya kwanza hadi ya 4 inafundisha uhusiano wetu sisi wanadamu na Mungu. Lakini katika amri ya 5 hadi ya 10 Mungu anatufundisha tuwe na uhusiano mwema na wenzetu, majirani zetu, familia zetu. Na ndio maana mwingine alisema kwamba we cannot have a good church where we do not have a good family. That means tukiwa na familia zikiwa na uhusiano na ushirikiano mwema, watu waombe pamoja, watu wasome neno la Mungu pamoja, na watu washirikiane mambo yote pale dunia, katika familia, basi hata kanisa linakuwa zuri sana. Kwa hivyo leo tunajifunza kwamba ni vizuri kukaa katika hali ya fellowship. Fellowship ni ushirika. Tunakaa ushirika uanzie kanisa, nyumbani. Ndio maana tukikaa kanisani tutasema we have a good church. Mungu amemuumba mwanadamu katika utatu. Mwanadamu ameumbwa katika body, spirit and soul.
Body, spirit and mind. Sasa tunasema kwamba Mungu amemuumba mwanadamu katika hali ya mwili. Lazima pia tutunze miili yetu. Tunapo miili yetu tujiangalie tunailisha nini? Maana tumeumbwa katika nafsi tatu, na hii mambo matatu lazima yatembee kwa upamoja. Miili yetu, roho zetu na nafsi zetu, ama katika akili. Akili yako unaishibisha nini? Kwa hivyo tuangalie tunapokula chakula cha kiroho ama tunapokula chakula cha kimwili, tukumbuke pia roho inahitaji chakula. Na ndio maana tuko hapa tunahubiri neno hili ili wale ambao wengine wanatamani wawe pamoja nasi siku ya leo wapate ujumbe huu, maana watakuwa wanashibisha roho zao. Na wakati roho imeshibishwa, basi hata nafsi inapata nguvu, yani hata mwili unapata nguvu. Na akili zetu pia tuzishibishe mambo mazuri, kusoma neno la Mungu na kuhusisha katika good attitude. Kwa hivyo tunahimizwa siku ya leo kwamba ni vyema kudumu katika ushirika. Katika mashirika yetu ya jumuiya ni vyema tudumu pamoja, na pia kazi ya Mungu inahitaji tushikane kama vile alivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu alipokuwa akiomba katika Yohana mlango wa 17 kuanzia mstari wa kwanza, anaombea wanafunzi wake na wote ambao watakaoamini. Kwa hivyo wote ambao wamemwamini Yesu, maombi haya yamekuwa relevant kwao, kwamba anaomba kwamba kuwe na unity, kuwe na harmony. Kwa hivyo lazima katika familia tuwe na peace, love and unity. Tunapofanya hivyo mambo makubwa yanafanyika. Kuna wengine wanasema when we come together great things happen. Kwa hivyo ni kweli. Hata kuna sehemu za Kiswahili zinasema ya kwamba tukiwa pamoja umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Kwa hivyo jamani, tushikane katika mambo yetu ya kanisani, tushikane katika kuombeana, tushikane katika kujenga. Sasa tuko na mradi wetu wa plaza. Tunahitaji tushikane, wewe na mimi tushikane, maana we are building God's kingdom. Katika hiyo hali basi Mungu atatubariki sana, maana tunafanya kazi yake. Ndio maana Mungu ametuhusisha kwamba ametutuma kote duniani tufanye kazi yake. Mahali ulipo Mungu anakuita ili kwamba ukamfanyie kazi. Je, jiulize ni kazi gani unamfanyia Bwana Mungu? I'm just inviting you kwamba katika kanisa kuna kazi nyingi za kufanya. Mahali ulipo unaweza pigia mchungaji wako simu na tukaongea. Kuna kazi nyingi zinahitajika tuzifanye, na hizo ni Mungu anatamani tuzifikie. Tunaposhirikiana, najua kwamba hili kanisa litafika mahali pa juu sana na watu watatamani kuja. Na tunapofanya hivyo utukufu wa Mungu utashuka. Tunapomtumikia Mungu, Mungu anasema mkinitumikia nitawaheshimu, na kazi ya Mungu sio bure kwa wale wote ambao wanafanyia kazi ya Bwana. Kwa hivyo jamani, mpendwa, nataka nikutie moyo nikwambie, tunapoomba pia tutegemee Roho wa Mungu, maana ndio tumeachiwa Roho wa Mungu. Tuombe tukiongozwa na Roho wa Mungu. Tuulize Mungu anataka nini, na mwishowe pia tuombe tukiwa pia tunaabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo mahali ulipo, nataka nikuombee mahitaji yako na Bwana. Tunapoyaweka pamoja mahali uliko, unaweza pia uombe mahali ulipo na Bwana anaweza akakutenda mema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa zawadi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuja duniani, tukaweza kumtouch, tukaweza kumshika, tuka experience kazi zake na akafa msalabani, na alipokuwa akienda akatuachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tuko naye leo. Tunaomba huyu Roho Mtakatifu atuwezeshe. Huyu Roho Mtakatifu ndo anatutia nguvu za kuombea wagonjwa wanapata uponyaji, za kuombea watu ambao wako na mahitaji mbalimbali, ili Mungu akapate kuhudumia mahitaji yao. Natangaza uweza na mamlaka katika watoto wako mahali walipo, walio wagonjwa ukawaguse, ukawaponye, na wote ambao wanahitaji maombi yetu tunawaombea ukawaguse, na mwishowe waka experience nguvu zako, nasi Bwana tutabaki tukilisifu na kulitukuza jina lako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Asante, Bwana wabariki.